Assalamu alaikum ndugu mja mwenzangu, ni msimu mwingine tena kama inavyotokea kila mwaka kwamba wanafunzi wa kidato cha nne pamoja na wale wa darasa la nane wafanye ule mtihani wa kitaifa, na sina budi kabisa mimi kuwatakia kila laheri hawa wanafunzi wanaofanya mtihani wa darasa la nane pamoja na wale wanaofanya mtihani wa kidato cha nne. Na hasa leo ujumbe nawaleteni kwenu watahiniwa ni kwamba mwanzo nawapa kongole hasa kwa ule mchakato mzima na safari. Nyinyi mmevumilia kabisa, pamekuwepo na changamoto katika ile safari ya nyinyi kujifundisha au kusoma tokea darasa la kwanza mpaka la nane, nyinyi wanafunzi wa KCPE na wale wa kidato cha nne, tokea ulipoanza hasa chekechea, umemaliza shule ya msingi, ukaja mpaka ya upili, vile vidato vyote vine ukafanya kupepea, na sasa upo katika kilele, unatarajia mtihani wa kitaifa. Kwa hivyo hapa sasa ni wakati ambapo wewe hasa kama mtahiniwa unastahili kuwa makini sana, na isije ikawa kile kisa cha yule mpishi aliopika hasa kitumbua kwa kuchukua siku nzima kujiandaa kabisa, alafu baadaye kitumbua chake kikaingia mchanga. Nazungumzia swala la ile mihemko na michakato pamoja na mbwembwe za wale wanafunzi ambao wana harakati au mipango pengine ya kujihusisha katika visa vya wizi wa mtihani, na baadaye inatokea kwamba alama zako au matokeo yako, jasho lako lolote, wanavyosema Waswahili kwamba mchumi ya juani ulia kivulini, inakuwa kwamba lile jasho hata kile kivuli chenyewe hakitokuwepo. Kwa hivyo mimi nasaha ninayowapa wanafunzi kila mara ni kwamba haijalishi alama utakazozipata, alimradi umetia bidii ya mchwa, naam, na ukapata ile alama, kama itakuwa ni alama ya da, itakuwa ni alama ya cha, itakuwa ni alama ya ba hasi, ba chanya, itakuwa ni alama ya a hasi au a kamili, alimradi umetia bidii na uaminifu, Mwenyezi Mungu atakuelekeza katika mustakabali wako wa baadaye. Kwa hivyo usije hasa ukajaribu kujichanganya ili na mwishowe ukakosa zile alama zako. Kwa hivyo msimu huu hasa wa mtihani unapoanza, mwanafunzi mtahiniwa, na pia pengine wewe mzazi au mwalimu unayewaelekeza wanafunzi, huu ni msimu wa hawa wanafunzi kutulia mwanzo. Huu si msimu wa kuwa na pupa na papara. Kama ni kudurusu, wamekuwepo na muda wa kutosha wa kufanya kudurusu. Hasa ni wakati ambapo wanastahili kuwa tu wanajaribu kugusia gusia tu masuala ambayo wamesoma, kujikumbusha kupitia maswali na majibu. Alafu pia huu ni msimu wa wanafunzi kulala usingizi hasa muda wa kutosha. Wamekuwepo na muda wa kusoma mpaka usiku wa manane. Kwa sasa kama iwapo mwanafunzi ana mtihani kesho asubuhi, kisha huyu mwanafunzi yuataka kusoma usiku wote mpaka pengine usiku wa manane, kisha asubuhi ana karatasi au mtihani, huenda ikawa huyu mwanafunzi atakapofika katika kile chumba cha mtihani, bongo zake zitakuwa zimechoka. Na pia hata yale matina aliyokuwa amedurusu na kuingiza katika bongo zake, huenda akapoteza au akakosa kuwa na ile kumbukumbu ya yale maswala. Kwa hivyo mwelekeze mwanao, mwelekeze mwanafunzi wako, na wewe mwanafunzi pia utakayetazama hasa hii video, tambua kwamba huu ni msimu sasa wa wewe hasa kupitia maswala ya kimsingi, alafu kulala vizuri ili unapoamka na kukabiliana na ule mtihani bongo zako zipo hahahaha. Alafu pia unapokuwa katika chumba cha mtihani, jambo la kwanza jamani, zingatia maagizo. Wanafunzi wengi wanakuwa na pupa kabisa ya kuanza kujibu ule mtihani hawajapitia maagizo. Ni muhimu sana kuyapitia yale maagizo. Maagizo yatakuelekeza ni swali lipi halifanywi, ni mangapi yanafanywa, kurasa zipi zimepigwa chapa, ili ufanye kupata alama zinazostahili. Alafu pia uchaguzi wa maswali, hasa katika ile mitihani ambayo ina maswali ya kuchaguliwa. Jamani, kabla hujachagua ni swali lipi utakalolifanya, mwanafunzi, pitia vijisehemu vyote vya kila swali. Dondosha hata hoja zako kwa kiduchu tu pale katika karatasi ya maswali. Baadaye sasa, kwa kuzingatia ni idadi ya hoja ngapi unayo katika kila swali, sasa una busara kabisa ya kuchagua ni swali lipi utakalolichagua, na ukilifanya hilo basi utazoa alama zaidi ya yale maswali mengine. Jambo jingine jamani, tambua mitego ya mtahini ipo wapi kwenye lile swali. Bila shaka mtihani huwa ni mwepesi. Matini ni yale yale yaliyotungwa miaka ya awali, lakini kinachobadilika ni lugha tu. Yule mtahini yajaribu kukuchenga, kukuchanganya wewe mtahiniwa. Mwanafunzi anayepita mtihani ni mwanafunzi anayekuwa na uwezo wa kutambua mitego ya mtahini iko wapi katika yale maswali. Kwa hivyo ukishatambua mtego uko wapi, halafu maswali ya siku hizi mwanafunzi nikuelekeze kwamba si maswali ya moja kwa moja, ni maswali yanayohitajika busara na kutafakari pia. Kwa hivyo unapo katika Kiswahili pengine nikwambie kwamba soma swali kwa jicho la tatu.
Wale wanaung'eng'e watakwambia kwamba read outside the box. Mimi nitakuelekeza kwamba baada ya kusoma lile swali tafakari jamani, tambua hasa mtahini yualenga nini, amekutega wapi, pigia mstari maneno muhimu katika lile swali. Naam. Alafu jambo jingine jamani, unapokuwa unatoa majibu yako, tumia hasa zile nambari. Kama ni majibu ambayo inastahili kuwekwa nambari, nambari ya lile swali ndio utolee pale. Mwanafunzi atafanya swali la tatu, yeye ameanza na swali la tatu, yuweka pale nambari ya kwanza. Usijichanganye tafadhali, fuata na zingatia maagizo. Naam. Na pia bila shaka kabla hujaanza kufanya ule mtihani ni muhimu sana kumwomba Mwenyezi Mungu ili afanye kukupa kumbukumbu nzuri na pia akupe siha nzuri hasa katika huu msimu wote wa huu mtihani. Muhimu sana. Huu ni wakati wa wewe kujiepusha kabisa na visa vya utovu wa nidhamu. Naam, si ajabu tumeona wanafunzi wengine hata wapo katika shule za mabweni katika ule mchakato wa vurugu hapa na pale, kutagusana na watu wakawa wanaleta fujo, baadaye wanafanya ule mtihani kutoka korokoroni. Kwa hivyo hili lisitokee kwako. Naam, ni wakati wa kuwa hasa na amani na kila mja, kwa sababu unahitaji sana mandhari ambayo ni mwafaka kwa wewe kuweza kudurusu. Utakuwa ni mwezi mzima kwa wanafunzi wa kidato cha nne na pengine siku tatu kwa wale wa darasa la nane. Naam, kwa hivyo kwa hawa wanafunzi wote watahiniwa, mimi Kaka Bahati, mtaalam hasa na mweledi na mkwasi na mwenzi wa Kiswahili, naomba hasa kukutakia kila la heri. Wewe mzazi, kazi yako kwa sasa ni kupiga dua, usiwe na fujo na pupa na papara, sijui unanunua vijikaratasi unampelekea mwanao unamchanganya. Jamani, amefanya bidii yake, sasa ni wakati wa yeye kuvuna. Mpe nafasi, muandalie tu mandhari, muombee Mwenyezi Mungu afanye kufanya dua zake zifanye kutakabali na ampe alama nzuri ambazo zitakuwa zinaendana na bidii anayotia. Naam, kutoka kwangu Kaka Bahati sina budi ila kuwatakieni kila laheri wanafunzi wa darasa la nane wa KCPE na wanafunzi wa kidato cha nne wa KCSE. Naam.